Kwa mujibu wa Haji Manara, anadai kwamba hivi ndivyo tofauti ya Yanga na Simba. Manara ameweza kutoa hisia zake kwa kudai kwamba msimu huu bingwa ni Yanga na nafasi ya pili ni Azam FC, huku akidai kwamba Simba watashika nafasi ya tatu na wakizubaa kindezi basi Coastal Union watachukua nafasi hii. Hii imekuja baada ya Simba Sport Club kuweza kuitafuta sana nafasi ya pili ili waweze kushiriki klabu bingwa barani Afrika baada ya kutolewa kwenye yale mashindano ambayo yanajulikana kama CRDB Premier CRDB, mashindano ambayo ni klabu ya shirikisho kwa ngazi ya taifa la Tanzania ambayo bingwa atapelekwa moja kwa moja kwenye shirikisho baada ya Simba kutolewa. Hivyo kwa sasa Simba wanaitafuta nafasi ya pili ili waweze kushiriki klabu bingwa barani Afrika baada ya kutofanya vizuri hapo nyuma. Lakini kwa upande wake Haji Manara anadai kwamba wakati Yanga inajitafuta kuanzia mwaka 2017 imejitafuta sana ikiwa haina kitu, hadi sasa wameweza kufanikiwa hivi hivyo. Anadai kwamba mpaka msimu huu ambao tunaendelea nao na unakaribia mwishoni, basi Yanga ndiyo klabu ambayo itatoa ubingwa, lakini Azam wenyewe watashika nafasi ya pili huku Simba atashika nafasi ya tatu, na kama atazembea basi nafasi hiyo ya tatu kuna uwezekano mkubwa sana ikachukuliwa na Coastal Union ambayo nayo ni iko vizuri kutokana na kuwa na matokeo mazuri kwa hivi karibuni na kuwa yupo katika nafasi nzuri ya kuweza kushika hiyo nafasi ya tatu. Hivyo basi itakuwa ni pigo kwa Simba baada ukiona hawajashika hata nafasi ya tatu, basi hawataweza kushiriki shirikisho wala hawawezi kushiriki klabu bingwa, hivyo watategemea mpaka msimu ujao. Hii ilikuja baada ya msemaji wa klabu ya Simba kudai kwamba kwa sasa wanachopigania ni ili waweze kucheza klabu bingwa barani Afrika, ndio kwa sasa malengo yake, huku akiwa anaonyesha ni kama ameshakata tamaa ya kugombania ubingwa wa NBC Premier League, huku akidai kwamba wanatamani sana wapate nafasi ya pili ili waweze kushiriki klabu bingwa barani Afrika.